Asante sana Chingo.
Sio Chinga, ni Chinga.
Bwana, najua jina lako gumu sana.
Utazoea tu taratibu.
Sasa kuita Chingo unajua. Wewe umekuwa mwenyeji mzuri sana kwangu. Na nashukuru kwa ukaribu wako. Asante sana.
Hata mimi nashukuru kwa uwepo wako pia.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo nitegemee nini kutoka kwako?
Wewe tegemea vitu vizuri vizuri, tegemea mahindi kwa wingi, mchele kwa wingi na vitu vingine vingi vizuri vizuri.
Si mimi sipendagi ugali.
Basi tegemea mpunga kwa wingi.
Hapo sawa. Ah, Jolo nimefurahi sana, umenitembeza kijiji kizima. Yaani sijategemea kabisa nitapata mtu mwenye ukaribu mzuri kama wako. Napenda tabasamu lako.
Asante.
Sawa. Tuachane na hayo. Sijui mimi niwahi nyumbani nikafanya mambo mengine. Si unajua? Vipi? Utakuja leo?
Wewe tu kama ukitaka nije nitakuja.
Ah, sitaki neno ukitaka. Sema nakuja.
Haya basi nakuja.
Kweli? Bye.
Ah,
Aise Chinga, acha kujipendekeza kwa yule mwanamke bwana.
Kumbe uliniona eh? Ulikaa sehemu gani mpaka umeniona?
Umezidi ndugu yangu, unazidi kujipendekeza rafiki yangu.
Sasa mimi na wewe najipendekeza kwa yule mwanamke nani?
Wewe hapa ndo utakiwi. Unajipendekeza, unashoboka, eh? Unajipesheza. Wewe vipi ndugu yangu?
Hivi wewe katika akili yako haraka haraka, hivi unategemea yule mwanamke anaweza kuwa na mtu kama wewe? Eh? Yule mwanamke anaweza kuwa na mtu kama wewe?
Ndio nishasema, nikusele mwe. Sawa. Sitojali kama tulikuwa marafiki. Ukiendelea kumfatafata.
We, tena usinitishe kabisa. Tena usinitishe wala usinibabaishe. Kelele za chura hazimzuii Chinga kunywa maji. Shamba wewe. Hapo unaonekana ulituona kwa mbali.
Mshamba mwenyewe, mshamba mwenyewe.
Ulituona kwa mbali. Tupo katika madavidavi eh?
Mshamba bibi yako. Mshamba bibi yako na ukoo wenu wote wa shamba.
Inakuuma hiyo eh?
Mshamba bibi yako.
Itazidi kukuuma.
Jinga mmoja.
Mimi yule mtoto simuache mwenyewe ndo kanielewa. Eh, hapo nakuonyesha kama yuko ni bisho wa kijiji. Anikubali mtoto.
Na sura ngumu hata alioni.
Unanitisha mimi. Kumbati.
Jua nini Toga? Unajua jamaa wamefikia pabaya sana. Chinga na Nyale.
Mosha, unajua jamaa wanaweza kauana unajua. Ila Mosha, tatizo ni vini, tatizo Nyale anajigamba, yani anatuna sana kwa sababu anatembea na mtoto mwenyekiti.
Nyale atakiwi, sema anajipendekeza tu. Sema nini unajua Toga? Achana nao, ni maisha yao tu hayo.
Kwa mwanangu nyinyi mmekaa mapolini utafikiri nguruwe huku manguruwe pori, kazi ya kufikiria maisha ya watu na kuongea maisha ya watu, si ndio?
Sisi tunamuongelea nani bwana Nyale, mbona kama hivyo?
Achani ujinga bwana, si mmekaa mnazungumza maisha ya watu kwani mimi sijawasikia?
Ah, Ukorofi huo sasa.
Vipi?
Sasa kwa nini mzungumzie sasa?
Wewe tumemzungumzia nani Nyale, mbona kama hivyo? Maisha yetu wapi bwana, wewe unatuzingua bwana, tunaongelea maisha yetu. Sema nini mwanangu Toga?
Sipendi hizo habari.
Wewe upendi wewe nini bwana?
Yaani mmekaa kama manguruwe rafiki yangu, mnafikiria maisha ya watu tu, mnazungumza maisha ya watu. Mambo ya kijinga unajua hayo. Hiyo tabia sitaki tena jitokeze tena. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Yule kazi yako bwana, kusema ule ukweli, nimeifanya na nimeimaliza. Nimeonana naye yule mwanamke, nimeongea naye na inavyoonekana kwamba hana shida yoyote, hana shida yoyote. Mwanamke ambaye yuko safi kutoka huko alikotoka kote.
Ulimuuliza alikotokea?
Ah, Maimuna huyu alilelewa katika mazingira mazuri sana wazazi wake, kwa sababu wazazi wake walikuwa na uwezo sana, lakini bahati mbaya kwa baadaye Bwana Nasiri na mkewe Walipata ajali. Basi ndio ikawa mwisho wa maisha yao hapo. Sasa cha ajabu ni kwamba ndugu zake Bwana Nasri walikuwa na tamaa sana na zile mali. Ikatokea kwamba kumnyanyasa huyu binti, kumfukuza pale nyumbani. Basi mwanamke yupo tu anatangatanga, na isitoshe wakampa maradhi makubwa sana. Ulimweka kama chizi. Hivi sasa hivi jinsi unavyomuona bado anatafuta uzima wake.
Kwa kweli hadithi yake inasikitisha sana. Mpe ushirikiano pamoja.
Usijali mwenyekiti. Usijali. Mimi nitakuwa bega kwa bega na yeye mpaka naikishi pale atakapokuwa sawa.
Mama majani yenyewe ndio haraka haraka.
Naondoa, wewe fyeka tu.
Ni mama ilipanga dugi bwana.
Panga dugi?
Panga dugi kama nini bwana?
Panga dugi wapi mwanangu? Hilo panga limenolewa jana hilo.
Sasa panga likati hili.
Wewe. Hilo panga ndo ninalofulia nazi, ndo ninalokatia kuni. Juzi limenolewa na tupa. Leo hii useme dugi, udugi umeingia saa ngapi?
Sasa dugi, sasa dugi, sasa dugi ndo nataka sime sasa, nataka sime. Nishasema nataka sime.
Nyale. Wewe ninachokujua wewe mimi, wewe ni mvivu. Wewe hutaki kazi kufanya zozote, kazi yako wewe kula. Na kazi yako kupenda wanawake.
Mimi? Unanisingizia mama, unanisingizia.
Wewe ila Nyale nikwambie, usinikumbushe yale. Yale. Kila nikiyakumbuka moyo wangu unaenda mbio. Naomba Nyale usiniletee tena yale. Siku zile. Yasirudie yale. Kwa hiyo ndo unaondoka.
Mama mimi ndo kwa panga bwana.
Wewe.
Sasa likati. Mimi naondoka.
La. Yaani huyu mtoto ni mvivu. Sasa leo huko unakokwenda ule huko huko. Leo nikirudi hapa shamba, naenda pika kigali changu kidogo dogo. Sikuwekea ile ugali. Ona fikiri mimi nashindwa mwenyewe kazi kufanya.
Sawa, kula.
Mvivu tu wewe. Na leo usikupikie ugali.
Potelea mbali.
Haya.
Odi.
Karibu.
Asante tu. Zapa.
Nzuri.
Naona umetulia. Kwema lakini.
Kwema.
Samani, sijui unanikumbuka sijui?
Bila shaka.
Nyale wa siku zile tulinini barabarani kule Nyale. Sasa Maimuna, unajua kiukweli kabisa mimi lengo la kuja hapa ni kujaribu, yani ni kuongea na wewe kuhusiana na swala zima la, yani mimi kiukweli kabisa mimi nimekupenda. Nataka ni kuoe, nifunge ndoa na wewe kuhusiana na masuala ya harusi. Mamangu mimi kidogo ni mkulima mzuri, alafu ni anashughulika sana mikopo mikopo hii kwa kijijini hapa. Kwa hiyo kwenye swala la maisha, masuala ya sijui ya kuishi, sijui nini, hilo swala lina shida kiukweli.
Kwa unataka unioe mimi?
Nataka nikuoe, yani uwe mke wangu tuoane. Mamangu atafurahi, mamangu ananipenda.
Hivi nyinyi vijana kijijini, kwa nini mkishamuona mtu mgeni ameshakuja mnaingia na tamaa?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Hivi unajua mimi nimetoka wapi? Unajua mimi nipoje? Yaani unakurupuka tu taka nikuoe.
Wana tamaa kijijini hapa. Kwanza wahuni vijana hapa, wahuni sana, na ndio maana mimi nimeamua tu kuja kukwambia kweli, nataka nikuoe kabisa. Ili ni kama kukuniniu tu, yani kukulinda na vijana wa hapa.
Sikia. Naona umeshachelewa. Yaani ni sasa hivi na mwenzangu nishampata tayari. Kwa hiyo umechelewa.
Unamaanisha nini? Chinga au?
Umejuaje?
Yaani nakusikitikia sana. Maisha yako ni yakabidhi kwa mtu kama Chinga? Nakusikitikia sana.
Chinga hafai, Chinga malaya. Kijiji kizima kinamjua hichi Chinga malaya. Yaani Chinga anabadilisha wanawake kama vile nguo. Kwanza Chinga anatembea na mtoto wa mwenyekiti anaitwa Aisha. Tena ugomvi ulikuwa mkubwa sana umetokea hapa. Chinga kila siku anafumania yeye. Eh? Mkorofi, mara anapiga watu visu, haeleweki. Sasa msichana mzuri kama wewe kukabidhi maisha kwa mtu kama yule ni kujitia hatarini tu. Alafu isitoshe ni mkwe wa mwenyekiti mtarajiwa, na mwenyekiti akijua hili kwamba mkwewe anatembea na mtu ambaye sasa hivi sio kijijini hapa, itakuwa ni hatari kwa maisha yako, kufukuzwa kabisa kijiji, utafukuzwa. Mimi nakuona huruma tu kwa sababu mimi unajua moyo wangu wa kuona huruma watu.
Mbona sikuelewi?